Konstantino wa kwanza ni baba mtakatifu wa 88 kuanzia mwaka 708 hadi mwaka 715. Papa huyu alisafiri tena kwenda Bisanti, lakini miezi mitatu baadaye kichwa cha mfalme Justinian kililetwa Roma na kushangiliwa vibaya sana na watu. Ilikuwa alama ya kuwa kanisa la mashariki na magharibi litahachana. Hebu tuangalie mababa watakatifu wa karne ya 8. Grigori wa pili ni baba mtakatifu wa 89 katika karne ya 8 kuanzia mwaka 715 hadi mwaka 731. Na katika utawala wake Mtakatifu Boniface alifika Roma na kupewa agizo la utume. Kaisari Leo watatu wa Constantinople alitaka kumuua papa, lakini Walangobardi walimtetea. Hata nchi yote ya Italia iliwafukuza watu wa Kaisari, lakini hali ya nchi ilikuwa ya fujo. Grigori watatu ni baba mtakatifu wa 90 kuanzia mwaka 731 hadi mwaka 741. Wakati wake wa Kaisari wa Konstantinopolo aliendelea kushambulia Italia, lakini papa alikuwa na nguvu zaidi za utawala. Baba Mtakatifu Zakaria ambaye alikuwa ni baba mtakatifu wa 91 kuanzia mwaka 741 hadi mwaka 752. Baba huyu mtakatifu ni wa mwisho aliyetoka masharikini. Alijulikana kwa wema wake na hekima yake. Jeshi la Kaisari la Konstantinopolo lilifukuzwa katika Italia. Mtakatifu Stefano wa pili alikuwa ni baba mtakatifu wa 92 kuanzia mwaka 752 hadi mwaka 757. Papa huyu aliomba ulinzi wa wakubwa wa Wafranka, nao walimsaidia kuwafukuza Walangobardi katika Italia. Tangu hapo imeonekana ya kuwa papa ni pia mtawala wa nchi fulani, ijapokuwa jambo hilo limeleta matatizo mengi sana wakati wote hadi mwaka 1870. Nchi hii inaitwa Ulinzi wa Petro, Patrimo. Baba Mtakatifu Paulo wa kwanza ndiye alikuwa baba mtakatifu wa 93 tangu kwa kiti cha alifa wa Mtume Petro. Huyu alikuwa mdogo wa Zakaria wa pili. Picha yake inaonekana katika kanisa la Mtakatifu Maria. Baba Mtakatifu Stefano wa tatu alikuwa ndiye papa wa 94 kuanzia mwaka 768 mpaka mwaka 772. Katika utawala wake machafuko makubwa yalianza, yaani watu wa serikali walijiingiza katika uchaguzi wa papa. Hata wengine wametumia ukatili. Chini ya utawala wake aliita mkutano huko Roma. Hapo aliamuriwa ya kuwa wale tu wenye cheo cha ukardinali wanaweza kuchaguliwa kuwa papa. Pia walei walikatazwa kabisa kuchaguliwa ama kumchagua papa, bali ni haki ya wenye upadri tu. Mwaka 772 hadi mwaka 795 Hadriano wa kwanza ndiye alikuwa papa wa 95. Mwaka 774 mfalme wa Wafranka jina lake Karlo Mkubwa alifika Roma wakati wa Pasaka. Hapo mapatano yalifanyika kati ya serikali yake na papa, lakini mara nyingi sana mahusiano haya yalizidi kwa upande wa Kaisari, na papa alikuwa kama mtumishi. Aliwasaidia maskini wakati wa shida. Hadi leo kuna kibao katika kanisa la Petro kinachomsifu.